Sana mitandaoni. Mama Ngwengwe yuko wapi? Mama Ngwengwe yuko wapi? Na ulisema nalo pia utaliweka wazi. Vipi Mama Ngwengwe imekuwaje? Mbona hatujamuona kwenye pressure? Tuanzie hapo.
Mama Ngwengwe kwenye pressure ilikuwa ni story ilikuwa bado haijamfikia.
Okay.
Kwa sababu umeona ile hata wakati nafanya No Time mpaka episode 5 zinafanya, pia Mama Ngwengwe alikuwepo hayupo.
Alikuwa hayupo.
Kwa hiyo ni story tu ambayo ikimfikia anaweza akawepo.
Okay. Kwa maana tayari umeshamfikiria naye kuwepo kwenye story. Tumsubiri.
Mimi kila mtu namfikiria.
Okay. Sawa. Zile drama ambazo zinaendelea TikTok umeziona na maneno yanayoendelea umeona
Kuhusu
kuhusu Mama Ngwengwe na Najma?
labda unieleweshe.
Kuna drama zinaendelea kwenye mitandao ya TikTok. Kuna mafumbo ya chini kwa chini yanapita TikTok. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, comment huyu ana comment hivi kwa huyu, huyu ana comment hivi. Mashabiki nao pia wamekuwa mstari wa mbele kulifanya hili lionekane kubwa zaidi na zaidi. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini kwenye comment, mimi mpitiaji wa comment nimesoma comment nyingi sana. Kama ungekuwa na bando hapa tungeingia TikTok nikuonyeshe tu comment zinazokomentiwa kwenye akaunti ya Najma. Wengi sana wamekuwa wakimsema Najma sana. Umemchukulia Mama Ngwengwe Chado Master, umemchukulia mume shemeji dada yako sijui na nini, binti ufadhiliki, maneno yamekuwa mengi sana. Kuna nini hapa kati kinachoendelea kati ya Mama Ngwengwe na Najma? Wewe ndo mtu wao wa karibu.
Huyo ni Mama Ngwengwe anasema kwamba umemchukulia.
Watu sasa mashabiki wanaongea hivyo na mafumbo ya juu kwa juu, huyu anaongea hiki, anaongea.
Sasa mimi unajua nashindwa kuongea, yaani nashindwa kuongea kwa sababu gani? Nataka nione ile direct ya Najma au direct ya Mama Ngwengwe.
Okay.
Kwamba Mama Ngwengwe anazungumza direct kwamba umenifanyia hivi na hivi na hivi. Na Najma aongee direct umenifanyia hivi na hivi.
Hivi na hivi.
Hiyo ndo sijaiona. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki, mashabiki wenyewe nao pia hawana wanachokijua.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama shabiki ananijua mimi kiundani au anamjua Najma kiundani au anamjua Hanifa kiundani.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki wakati wenyewe hawajazungumza.
Ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Hanifa?
Hapana.
Haujawa kwenye mahusiano kabisa na Hanifa.
Sijawahi.
Huyu mwanamke ambaye aliwahi kunywa sumu kipindi ambacho ametengwa na mwanaume wake alikuwa ni nani?
Haikuwa tu na mwanamke, hata kwa jina hapa nikimtaja hamwezi kumjua kwa sababu sio maarufu.
Okay. Na ulikuwa ukiishi naye pale kambini ama?
Hapana, sijawahi kuishi naye kambini.
Okay. So, kwa hiyo haukuwahi kuwa na mahusiano kabisa na Mama Ngwengwe hata kidogo?
Yaani Hanifa alikuwa tu mtu wangu wa karibu sana, ila sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Mimi mbea.
Kwa sababu wewe si mbea.
Aha.
Kwa sababu nikwambie, Hanifa, unajua wewe si mbea, unajua kama kaolewa?
Kaolewa.
Haya, ongea kwenye maiki.
Kaolewa ndio.
Unamjua aliyemuoa?
Aliyemuoa ni mwanaume ambaye anafanya kazi nje ya nchi, ni mfanyabiashara.
Unajua kwa muda gani walikuwa naye?
Hapana.
Ujue. Sasa nikikwambia kwamba mimi yule mwanamume nimetoka nimeanza kumjua Hanifa, namjua wapo wote.
Huyo mwanaume. Ha? Kwa kumbe ni wa kitambo. Tangu kipindi kile uko kwa naniliu kwa
Sasa sikiliza. Wewe stori za mimi na Hanifa kugombana umeanza kuzisikia lini?
za wewe na Hanifa kugombana baada ya kuisha, kabla ya kuisha pressure, kabla ya kuisha naniliu Mission Impossible, yes.
Kuisha pressure, si ndio? Mission Impossible, si ndio? Sasa mtu au mtu ambaye yuko katika mahusiano na mimi anaweza akaolewa baada ya wiki 2 au wiki 3 tu tumegombana.
Nalo neno hilo linawazisha.
Nakuuliza wewe. Inawazisha. Ila ni kweli kwamba mtu ambaye mimi angekuwa mpenzi wangu na tumeachana ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja, hawezi kuolewa. Ndio maana nakwambia huyo mtu ambaye kamuoa mimi namjua muda mrefu.
Lakini watu wanasema mahusiano yenu yalianza tangu mpo kwa Mkojani.
Ndio nisikilize mimi. Nimekuuliza swali dogo.
Ila nyinyi mnaleta mafaili, mwe mnaleta na uthibitisho.
Nisikilize mimi afu ndo nakuelekeza sasa. Hanifa ameolewa tena soon. Tena yani ameolewa kipindi hichi.
Na ndo kipindi ambacho watu wanasema mimi nimegombana naye. Anawezaje kuolewa mtu ambaye yupo katika mahusiano? Yaani chapu kwa si ndo maana nakwambiaje, sikuwa
Kwenye mahusiano naye ni maneno tu ya watu.
ningekuwa nipo katika mahusiano naye ningefanyaje? Asingeweza kuolewa soon hivyo. Yaani asingeolewa hivyo karibu karibu. Na kingine ndio maana shindwa kuyafanyaje kuongelea hayo mafumbo ya Najma na Hanifa. Kwa sababu gani? Hanifa si ameolewa? Kwa nini apigane vijembe na Najma kuhusu mume, yani ambaye ni mimi, akati yeye kaolewa, ana mume wake, yuko single? Huyo mume wake akiona anajisikiaje kwamba Hanifa anatupiana vijembe na Najma kwa sababu ya Chado, anajisikiaje?
Najma kwa sababu ya ex wake. Lazima ajisikie vibaya.
Ina maana haja move on. Hata kama tulikuwa wapenzi, ina maana haja move on.
Kuna vitu vingi hapa kati vinawazisha.
Ndio maana nakwambia nisikilize mimi, utachanganyikiwa.
Shavurugwa tayari. Shavurugwa, kuna mafaili yangu shavuruga tayari, yani amekaa shagala bagala.
Nyundo mwenyewe amechoka.
Mimi na kitu cha kuongezea hapo, kwa sababu hujui sisi waandishi ni madaraja, tunawaunganisha ninyi wasanii na mashabiki zenu. Maswali yetu mengi tunatoa kwenye komenti zenu. Kuna moja mimi niliona nikasema nikikutana na Chado nitamuuliza. Japo mara kadhaa nimejaribu kumtafuta Hanifa lakini ananikwepa kwepa. Wewe ulikuwa na mahusiano na Hanifa. Ukaja ukamwacha Hanifa ukaskip ukaenda kwa Najma. Ndio sababu ya Hanifa kujiangua kwenye mission kiasi kwamba hata kwenye pressure yupo, na ndio sababu ya wewe hata sehemu ambapo ulipokuwa unakaa awali kuhama kuhamia sehemu nyingine. Sehemu ambapo ulipokuwa unakaa awali ni nyumba ama sehemu ambapo ilikuwa ya Hanifa. Ina maana Hanifa alikuwa anawasponsor ninyi. Hii imekaje?
Hanifa sponsor
Alikuwa anawadhamini ninyi kwenye masuala ya kukaa nyumba ya Hanifa.
Ilikuwa ni nyumba yake, alikuwa amepanga pale.
nyumba ya Hanifa?
Alikuwa amepanga.
Hapana. Hapana. Labda kama angesema mwenyewe. Ila mimi ndio maana nakwambia wewe nisikilize mimi, nikwambie kitu kimoja. Nakupa siri, Hanifa hakuwepo toka season 3 ya Mission Impossible. Kama ukifuatilia season 3 ya Mission Impossible, Hanifa amecheza mwanzo tu, lakini mbele kote hakuwepo. Na tulikuwa tunakaa kwenye nyumba hiyo hiyo.
Hapo ndo mlikuwa mna
Na yeye ndo alianza kuondoka akatuacha. Yaani yeye akahamia. Sisi nyumba tukaifanya kama kambi.
Mimi mbona nilichokisikia kingine?
Sasa nikuulize, mtu anaweza akaacha nyumba yake akaachia nyie?
Mimi mbona nilisikia kingine? Nilisikia wewe ndo umeanza kuondoka.
Ndio nisikilize sasa, nisikilize.
Nyinyi mnoniletea taarifa, nimwambia mkija sasa hivi mje na ushahidi. Kwa sababu mimi mtu kama huyu hapa nashindwa hata namna ya kumbana. Yaani mkiniletea taarifa ya Chado kapigana na mtu fulani, hakikisheni mmerekodi. Msije hivi hivi. Sababu umbea design hiyo
Okay. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunaendelea na kushuti na yeye season 3 akuwepo.
Subiri kwanza, nahisi kama imezima. Iko on. Iko on? Sioni hapa. Imezima tayari. Kwa hiyo ina maana yeye ndo alianza kuondoka.
Hanifa ndo alianza kuondoka akatuachia nyumba.
Sio wewe ndo ulianza kuondoka.
Hapana.
Baada ya yule mwanafunzi wa chuo kukuhamisha pale.
Mwanafunzi?
Mdomo wa mwanafunzi wa chuo, mdomo.
Sawa. Mwanafunzi wa chuo? Yaani anihamisha mahali?
Yule mwanamke wako mwanafunzi wa chuo yule.
Yaani ana hela ya kunihamisha mimi mwanafunzi wa chuo?
Hamna, yani wewe ulihama ukaenda kuishi naye huko. Ukawaachia pale kambi wakae.
Hakuna. Ninachoweza kukwambia ni kwamba mimi sijawahi kuwa, ila nimemshuhudia Hanifa akiwa na mahusiano na mtu ambaye amemuoa muda mrefu.
Kwenye mahusiano naye. Sana.
Hicho ndo ninachokijua mimi.
Sawa, mimi nataka niseme kitu. Moja kati ya live ambayo niliwahi kuingia ya Hanifa kipindi ambacho walikuwa hawana ugomvi na Najma, alikuwepo Hanifa na Najma. Katika maswali ya hapa na pale aliulizwa uko kwenye mahusiano na Chado Master? Hanifa akasema ndiyo, ni kweli niko kwenye mahusiano na Chado. Na pia mimi nilicomment pale nikasema jamani, kama mlikuwa mjui ndio niwajuze, yuko kwenye mahusiano kweli na Chado Master, na mwenyewe alikiri kwamba ni kweli yuko kwenye mahusiano na wewe. Nashangaa kwako unakataa. Unahisi kwa nini yeye alikuwa anataka kuliweka wazi hili na kulisemea hivyo, lakini kwako unaona hapana, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano?
Nakataa kwa sababu sijawahi. Yaani point ni hiyo tu, na sio hapa mara ya kwanza mimi naongea.
Kwa nini yeye alikuwa anasema yuko kwenye mahusiano?
Mimi nishai kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Namaliza season 3 ya Mission season 2, nishai kuandika niko single.
Au hamkuona nyinyi?
Siko kwenye mahusiano.
Uliona Nyundo? Nyundo aliona. Niliandika siko katika mahusiano, niko single. Ni vitu vya muda mrefu. Yaani saa hizi wenyewe mnamuingiza Najma sio eti. Kwanza vitu vya Najma sikiliza basi, sikiliza.
Tena Najma inasemekana mpaka ni mjamzito.
Vimeanza kuja vitu vya Najma sio miezi miwili, sio mwezi mmoja. Lakini mimi nimeandika niko single. Nipo season 2.
Lakini nishakuuliza hilo wakati unasema uko single, mama Ngongwe naye au huyo nani naye kashakuandika iko kitu kwamba kama vile kuna conflict kati yenu.
Kwamba
Na nishakuuliza hilo
yeye
Yaani Mama Ngwengwe anaandika pia
swali.
aliandika mpenzi wangu
yuko single.
No, sio mpenzi wako ni wewe.
Aliandika yuko single.
Yaani msiniulize chochote kuhusu mwanaume, nishakuandika iko kitu.
ni kwa sababu kama hapa wewe unaona unaniuliza mimi kwamba Chado una mahusiano na Hanifa, ndivyo watu wanamuuliza Hanifa una mahusiano na Chado. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea kwangu mimi wanaenda wanamuuliza yeye. Na yeye kikitokea chochote wanakuja wananiuliza mimi.
Kwa nini hiyo? Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu si tupo karibu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa sababu Hanifa ndo katika wasichana wote mimi nimeanza kuwa naye karibu yeye. Unaelewa? Yaani nimetoka naye, nimefanya naye kazi muda mrefu, series nyingi.
Kwa hamna mahusiano na wala Najma hauko naye kwenye mahusiano.
Sina mahusiano, sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Sema umewakana vibaya mwanangu.
Nani?
Wote.
Kwa nini?
Yaani umewakana tu watajua wenyewe.
Mimi naeleza ukweli. Hamna. Mtu nimekwambia mtu yupo katika ndoa yake. Sasa unalazimisha mimi nipo katika nani mimi?
Una feel proud na ile ndoa yake, ushai kumpongeza labda? Eh?
Kumpongeza? No, yani unajua yeye mwenyewe alifanya mwanzo ikawa kama private.
Siri, yeah.
Kwa sababu hata sidhani kama aliweka hii kipindi anafunga ndoa ilikuwa. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kushoboka.
Hajaweka.
Wakati mwenyewe haja nani.
Ulikuwepo kwenye harusi yake?
Sikuwepo kwa sababu nilikuwa huku na shoot.
Ulicomment kumuishi kwamba hongera labda.
Hongera.
Akuposti.
Ulijuaje kama ameolewa?
Kwa sababu mtu wake wa karibu. Nilijua.
Ulijua kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Na kipindi ambacho anakaribia kuolewa pia ulikuwa unafahamu? Ama ulikuja kujua baada ya yeye mwenyewe kuanza kutangaza na kutuonyesha ile pete alovaa kidoleni?
Kipindi no, mimi siku ambayo anaolewa tu nilijua.
Okay. Lakini hukupata nafasi ya kujua. Rafiki yake wa karibu.
Sikupata kwa sababu ndio haikuwa, yani haikuwa shughuli.
Kama rafiki wa karibu, hata kama unatakiwa uwepo, hata ungewatuma kina Jojo na Najma.
Walienda watu wa karibu walienda.
Ah, walienda. Na wewe unatakiwa uende kama tajiri ulikuwa unamsimamia kazi zake mwanzo.
Hamna bado wakifanya sherehe nitaenda, si bado vitu. Ile sikuwa tu bani, bado vitu vinaendelea.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye kazi, nimekutana na comment moja, watu wanasema moja kati ya kazi zako bora kabisa ni Mission Impossible, kazi ambayo Hanifa alikuwepo. Hanifa alikuwepo kama legend kwa wanawake, tuseme kwamba ndiye mwanamke legend ambaye alikuwa na wakochi kina Najma, kina Jojo, naweza tukasema hivyo. Lakini this moment Hanifa haonekani huku.
Umemwacha Jojo peke yake.
Huoni ama kuna mtu hilo swali inabidi umpe majibu yake. Huoni kama umempa mzigo mkubwa Jojo ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama ndiye mkubwa kwa wanawake, ambaye na mwenyewe anatakiwa mteni Najma? Kuondoka kwa Hanifa kwako kwenye kampuni yako, au hakuona umuhimu wa kuendelea kumbakiza Hanifa kwa ajili ya kukuza zaidi brand yako?
Umemuelewa?
Sijaelewa.
Watu wanauliza, moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa na hilo pia liliulizwa, anasema anamuona Jojo amebaki peke yake kwenye pressure. Wakati mwanzoni kule kwenye Mission Impossible alikuwepo Mama Ngwengwe kama mkongwe, lakini sasa hivi tunamuona Jojo peke yake. Mwanzoni alikuwa akitumika Mama Ngwengwe katika kuwa train watoto wote wa kike ambao walikuwepo kwenye Mission Impossible. Sasa hivi yupo nani Jojo peke yake. Je, huoni kama kuna mzigo mkubwa umemwachia Jojo katika kuwasimamia wasanii wote wa kike ambao wapo sasa hivi? Na ukitazama sasa hivi wasanii wa kike wachanga ni wengi tofauti na ile mwanzo. Mwanzo alikuwepo Najma peke yake na ilikuwa rahisi kwa Mama Ngwengwe kumsimamia mpaka kusimama kuwa Najma ambaye tunamfahamu leo ama Kidemjao ambaye tunamjua leo. Lakini sasa hivi wako wengi, alafu mzigo mkubwa nao Jojo.
Mi nafikiri Jojo ni mkongwe.
Oh, yeah.
Ni mkongwe. Tena ukongwe wake umepitiliza, hata mimi mwenyewe nimemkuta.
Yes.
Nimemkuta kwenye kushoot. Mimi naona anaendelea nao vizuri tu vijana. Na msichokijua sasa kingine ni kwamba Jojo anasimama kama assistant director wa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo yani inawezekana unaweza kusema hivyo labda kwa sababu Jojo mwembamba, Hanifa ana mwili, kwamba Jojo saizi ataonewa, labda Hanifa mwili wake anawaweza, lakini Jojo anasimama kama assistant director wa Pressure.
Okay.
Kwa hiyo majukumu yake anafanya tu vizuri.
Haujapata nafasi ya kumkumbuka labda Mama Ngwengwe na yeye?
Mimi sijamsahau. Sijamsahau.
Tamani awepo.
Atakuwepo tu. Atakuwepo tu.
Kwa tusubirie uwepo wake.
Atakuwepo tu.
Tuna uhakika 100% atarudi
Atarudi.
kwenye Pressure.
Hata kama sio Pressure, hata kazi zingine atarudi tu.
Lakini umesema umemuona kwenye Pressure na unatamani kumwandikia au umweke.
Sikiliza, labda tumalize hivi, ni kwamba wakati tunakuja na pressure, tunakuja na pressure. Wakati tunakuja na pressure ni kwamba hii ni story nyingine, sio Mission Impossible. Unaelewa? Ndio maana hata mimi humu sijacheza kama muuni. Unaelewa eh? Leo hii akija Cheusi akicheza tena na Bonge kama walivyocheza kwenye Mission Impossible, hii inakuwa tena sio pressure, ni Mission Impossible.
Okay.
Akija Hanifa akicheza tena na mama yake Ngwengwe sio nini, tutakuwa tena hatuna jipya.
Okay.
Kwa hiyo hacha tuendelee, huko mbeleni watapata tu karakta zao ambazo wataingia na watafiti.
Character. Kwa maana tusubirie.
Tusubirie. Na vile vile ni mtu ambaye ana majukumu yake.
Pengine huko
Kwa sababu kipindi ambacho amenania kuolewa, tunashoot Mission Impossible kuolewa.
anandoa.
Ila saizi ni mtu ambaye ana ndoa yake. Kwa hiyo ili umuombe, ili ushoot naye lazima umuombe, kwa sababu hujui kitu gani anapitia, kitu gani anafanya saizi, kwa sababu ana majukumu.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Wiki mbili zilizopita.
Mlizungumza nini naye? Katika kupiga piga story. Kitu gani hasa mlikuwa mkiongelea?
Na tulimuongelea huyo huyo dadi.
Okay.
Huyo huyo. Kuna vitu alinipigia akawa tunaongea. Baadaye akaniuliza kwa nini inakuwa hivi na hivi na hivi, watu wanafanya hivi. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu.
Kama ulivyokuwa wewe.
Kama wewe ulivyokuwa uelewi, mimi mwenyewe sielewi. Nasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu kaamua kubadilika, basi acha abadilike. Basi tuliongea hivyo.
Kipindi ambacho anashuti mwanaume wake hakuwahi kuona wivu, maana maneno ya wewe kutembea na yeye yalikuwa mengi sana.
Alikuwa anamuelewesha.
Hakuwahi kukutafuta?
Hakuwahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta kwa sababu alikuwa anamuelewesha vizuri tu, anaelewa.
Okay. Sawa sawa. Mimi niseme asante kwa muda wako. Ama kuna kingine huko ndugu zangu mnataka kuja?
Labda kwa wengine wamaliza kwa